Ambao mnayatufuatilia katika vipindi vyetu kupitia TV yetu ya Nour Almustafa Online TV. Leo insha Allahu taala tunazungumzia hawadith ambazo zimetokea katika mwezi mtukufu wa Rajab, yani matukio katika matukio ambayo yametokea katika mwezi mtukufu wa Rajab ambao ni ibra kwetu sisi na ni ukumbusho kwetu sisi, ni tukio kubwa la Isra na Mi'raj kama inavyozungumzwa katika historia kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimkirimu bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kumpatia safari ya Isra na Mi'raj tasliyatan lahu, kwa lengo la kumliwaza mtume wake, la kumwondolea huzuni ambazo zilimpata baada ya matukio makubwa matatu ambayo yalimpata mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukio la mwanzo la kuondokewa na mkewe Bi Khadija, tukio la pili na la kuondokewa ammi yake, na vile vile tukio la tatu ni pale alipokwenda katika mji wa Taif, halafu kwa lengo la kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini watu wa Taif wakamrejesha mrejesho uliokuwa mbaya sana kwa kumpiga mawe. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaamua kumkirimu mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kumpatia hii tunza ya safari ya Isra na Mi'raj kama ilivyoelezwa ndani ya Qur'ani tukufu, subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Kwa katika matukio makubwa ambayo yalitokezea katika mwezi mtukufu wa Rajab ni tukio hilo la kwenda Isra na Mi'raj. Lakini tukio jingine vile vile ni Ghazwat Tabuk. Masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim walipigana kwa lengo la kuitangaza dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tukio hilo lilifanyika katika mwezi mtukufu wa Rajab. Lakini vile vile katika matukio makubwa ya kihistoria ambayo yanasimuliwa yalitokea katika mwezi mtukufu wa Rajab ni tukio la Khalid ibn al-Walid kwenda kufungua Quds, vile vile ilikuwa katika mwezi mtukufu wa Rajab. Kwa hiyo haya matukio matatu yanaweza akawa ni sehemu ya ukumbusho na kufahamu namna gani kwamba Uislamu wetu ulipiga hatua na namna gani kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikirimiwa na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala kwa kupewa hiyo safari kubwa kabisa ya Isra na Mi'raj, na akaenda huko akaona ayat na dalail za uwepo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillah.